Tarehe 14 Novemba 2023, Tanzania ilikuwa mwenyeji wa maadhimisho ya miaka 15 ya programu ya utafiti wa kupima hali ya maisha zinazojumuisha tafiti za kilimo katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, wakiwemo watafiti kutoka nchi mbalimbali barani Afrika ambao walijadili matokeo ya tafiti mbalimbali walizozifanya katika kipindi cha miaka 15 ya programu hiyo. Ofisi za Taifa za Takwimu za nchi hizo chini ya ushirikiano na Benki ya Dunia zimefanya tafiti zaidi ya 30 kwa kuhoji kaya zaidi ya 160,000. Matokeo ya tafiti hizo yametumika katika kupanga na kuhuisha sera na kupanga mipango na programu za maendeleo katika sekta za afya, kilimo pamoja na kupambana na umaskini. Maadhimisho hayo yalifanyika kwenye hoteli ya Delta jijini Dar es Salaam, ambapo naibu waziri wa fedha Hamadi Hassan Chande alikuwa mgeni rasmi. Katika hotuba yake, mbali kuishukuru Benki ya Dunia, alieleza pia ni kwa namna gani utekelezaji wa programu ulivyoifaidisha Tanzania.
Programu hii ilikuwa inahusisha sana masuala ya kiutafiti ambayo imeleta msaada mkubwa, na utafiti wenyewe ulikuwa upo katika hali ya umaskini, lakini na mwenendo wa upatikanaji wa chakula, lakini upunguzaji wa vifo vya watoto. Ila tunashukuru sana World Bank kwamba programu hii imetusaidia sana. Kiwango cha umaskini kwa sasa, hasa umaskini wa upatikanaji wa chakula, chakula kinapatikana kwa wingi cha kutosha, ambacho sisi wa Tanzania leo tunalisha hadi nchi jirani. Tumetumia pia programu hii kutengeneza mipango yetu ya leo na ya kesho. Lakini programu hii imesaidia sana kupunguza vifo vya watoto na wakina mama, kwa sababu kabla ya hapo vifo vya watoto na wakina mama vilikuwa ni vingi sana, lakini programu hii imetusaidia sana, tumepunguza kwa asilimia kubwa sana. Na hii yote ni juhudi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kiasi ambavyo uongozi wake unaonekana kwa matokeo na vitendo. Na tuendelee pia kuwashukuru ndugu zetu hawa wa World Bank kwamba kwa kuona matokeo haya chanya ambayo yamepatikana katika nchi yetu ya Tanzania, wako tayari kuongeza, yani kuwa na awamu ya pili. Yani wamesema mwisho wa awamu ya kwanza basi ni hatua za upatikanaji wa awamu ya pili kwa sababu ya matokeo ambayo yamepatikana katika nchi yetu.
Gero Garleto kutoka Benki ya Dunia alieleza mafanikio ya utekelezaji wa programu hiyo na kusisitiza dhamira ya benki hiyo kuendelea kushirikiana na nchi za Afrika kutatua changamoto mbalimbali za maendeleo.
Thanking the government of Tanzania and in particular the National Bureau of Statistics for the support that they have granted us over the past 15 years as part of the LSMS ISA project.
Tunaishukuru Ofisi ya Taifa ya Takwimu Tanzania kwa ushirikiano wake ambao umetuwezesha kutekeleza mradi huu kwa mafanikio makubwa. Hivyo tupo hapa sio tu kuadhimisha mafanikio tuliyoyapata katika ushirikiano wetu na ofisi mbalimbali za taifa za takwimu za nchi za Afrika, lakini pia kuangalia mengine yajayo, ikiwemo changamoto ambazo zinatukabili na ni kwa namna gani takwimu zitaweza kusaidia kukabiliana na changamoto hizo.
So as it was mentioned by the Honorable Deputy Prime Minister, Deputy Minister, and during the opening remarks, so we are here to not only to celebrate the accomplishments that we have all achieved in partnership with several national statistical offices in Africa, but also to reflect on how we go from here, what are the challenges that we still face and how data can contribute to addressing the challenges.
Mathalan, yawezekana kuna changamoto ambazo zitahitaji takwimu na ushahidi tofauti kusaidia kufanya maamuzi ya kisera kukabiliana nazo. Benki ya Dunia itaendelea na ajenda hii ya maendeleo na kuimarisha kushirikiana na washirika wetu ikiwemo Tanzania.
So these are we're facing multiple challenges that requires different types of data, different type of evidence to
Akizungumzia mradi huo wa utafiti, kamisa wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 Mama Anne Makinda alisema tafiti za kufuatilia hali za maisha ya kila siku ya watu ni moja kati ya tafiti ngumu kuzitekeleza, lakini zina umuhimu wa kipekee kwa kuwa taarifa zinazokusanya zinawasaidia viongozi na serikali katika nchi kuelewa hali halisi za wananchi wanaowaongoza na kuchukua hatua stahiki.
Kwa kutumia utafiti huu wanakwenda kuibua mambo ambayo yako chini ambayo pengine mtu mwingine yote asingeweza kuyasema. Kama alivyosema wataalamu hapa kwamba kumhoji mtu ndani ya nyumba sio kazi ya rahisi. Kusimulia habari za nyumbani mwako, tunalala hivi, tunakula hivi, tunalima hivi, Umuulize kabisa, una watoto wangapi na wenyewe wanasoma shule, ni vigumu sana. Lakini research hii katika miaka yao 15 kwa nchi ndani wamefanikiwa. Kwa hiyo na watu wengine dunia nyingine sasa wanaiga kwamba kumbe kuna umuhimu kujua undani wa maisha ya mtu. Huwezi kumpimia mtu umasikini kwa kumwangalia tu. Nenda kule ukaone kweli ule umasikini unafananaje na hasa nini kiweze kufanyika sasa kusudi watawala wajue kwamba watu wanaoongoza wana matatizo haya.
Mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa alieleza kuwa katika kipindi cha miaka 15 mradi huo umezalisha takwimu rasmi ambazo zimekuwa zikitumika katika kutunga sera na programu mbalimbali zinazojikita katika kuondoa changamoto zinazozikabili jamii maskini katika nchi za bara la Afrika. Aidha, aliongeza kuwa mradi huo chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia umechangia kuleta mageuzi makubwa katika utekelezaji wa shughuli za kitakwimu.
Utafiti huu umeleta mafanikio makubwa sana ndani ya bara la Afrika. Utafiti huu ni wa kufuatilia kaya moja hadi nyingine, na kaya hii inafuatiliwa kwa muda wa miaka 15. Kwa utafiti huu tulichokiona nini, na amezungumza vizuri sana hapa Mheshimiwa Naibu Waziri, umeiwezesha serikali ya Tanzania na serikali nyingine za Afrika, kwa sababu takwimu hizi zimetumika sasa kwenda kwenye program za kuwawezesha wale Watanzania tunasema wanyonge, hususan maeneo ya vijijini. Umeleta mambo mengi. TASAF tunaiona ambayo Watanzania kama wapatao milioni 2 wanafaidika kwenye TASAF. Sasa ukiangalia hali ya umaskini wa chakula, ambapo umaskini wa chakula ni ile hali ya mtu kuishi kula kile chakula ambacho hakina kilo calories 2200 kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO. Sasa huwa umaskini 8% tu ya watu wote chini hapa ndio wana hali ya umaskini. Nazungumza hizo takwimu za mwaka 2018. Kwa uwekezaji huu mkubwa unaoendelea ndani ya serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Utafiti mwingine tunaenda kuufanya mwaka 2024-25, tutaona kwamba hali ya umaskini wa chakula na umaskini wa kipato itaendelea kushuka zaidi, kwa sababu kitakwimu tunaona hali hiyo. Sasa tulichojifunza zaidi ni nini kwenye utafiti huu? Kwanza, kwa kipindi cha miaka 15 wenzetu wa Benki ya Dunia wametuletea mambo mazuri sana ndani ya bara la Afrika. Wakati tunaanza utafiti mwaka 2008 katika bara la Afrika, mimi nikiwa kiongozi wao, mwenyekiti wa kamisheni ya takwimu Afrika, nchi nyingi za Afrika tulikuwa tunakusanya takwimu kwa kutumia makaratasi. Utafiti huu tumepata mafunzo, tunatumia teknolojia za kisasa za kukusanya takwimu vishikwambi. Ndiyo maana mlituona sensa 2022 tulisimama kidedea sana. Tulitumia tablets na imeenea nchi nzima ya Tanzania na imeenea bara lote la Afrika. Hakuna ofisi ya takwimu katika bara la Afrika inayokusanya takwimu kwa kutumia tena karatasi. Kwa hiyo ni huu ushirikiano wa Benki ya Dunia kuziwezesha nchi za Afrika katika utafiti huu. Tumepata pia vitendea kazi, kompyuta, magari ambayo ofisi za takwimu katika bara la Afrika zinatumia. Sasa takwimu hizi zimeenda kutumika katika sera za nchi hii. Amezungumza waziri wangu hapa vizuri sana. Tumeona juzi vifo vya kina mama wajawazito vimepungua kwa kasi kubwa kutoka 530 mwaka 2015-16 mpaka 104 kwa kila vizazi hai 100,000. Vifo vya watoto wachanga, udumavu ndiyo tumepunguza kutoka asilimia 34 mpaka 30 ya watoto wetu wana udumavu. Ni hatua. Kwa hiyo Hizi takwimu zimeenda kutusaidia sana. Kwa hiyo tumepata mambo mengi sana. Masuala ya elimu tumeyaona. Tunasema non poverty indicators. Na kwa matarajio ni nini sasa? Leo tuna celebrate miaka 15 ya utafiti wa hali ya umaskini katika bara la Afrika. Miaka mingine 15 tutakuwa mbali sana. Kwa sababu ndani ya bara la Afrika na dunia tunazungumza kitu kinachoitwa transformative agenda. Kwenda na wakati, mabadiliko ya ukusanyaji wa takwimu, uchambuzi na matumizi yake. Kwa hiyo tutakwenda huko, nyinyi vijana, taifa la leo, mtapata mambo mengi mazuri sana ambayo unapata data ya leo, unapanga mipango ya leo.
Hadi wakati mwingine, mara nyingine, asanteni kwa kutusikiliza.